ZumaridiNews TV.
Da, wamepigwa na shetani, hujapata kuona. Wamesiginwa na shetani, wanakutana na wachungaji matape yaliyojaa utapeli ulioshiba. Wewe kama ni mchungaji wa Mungu, imeandikwa wapi ulipokuwa kutana na Yesu ulitoa hela? Kwamba kiingilio kumwona Yesu Kristo ni shilingi 500,000. Kiingilio kumwona Paulo mtume milioni 1. Kiingilio kumwona Isaya Nelson shilingi kadhaa. Imeandikwa wapi? Haya, bado maombezi anataka milioni 6. Ile kukuombea milioni 6 weka hapo ndio akuombee. Si utapeli mkubwa? Songa mbele. Imani uliyoipokea simama nayo. Tembea na imani uliyoibeba. Umebeba lulu, umebeba kitu cha thamani, umebeba Mungu aliyetabiriwa. Wengine wachungaji wanasema kwamba wanajipinga wenyewe kwamba hakuna mchungaji hata mmoja aliyesema na Mungu. Tunasema na Mungu kwenye maandiko. Unaona sasa, utasemaje na Mungu kwenye maandiko? Kwani walio ambao wapo kwenye maandiko wao walisema na Mungu kwenye maandiko gani? Maana maandiko pia anasema nao hayakuwepo. Wale watumishi waliomaliza kazi walisema na Mungu kupitia maandiko yapi? Maana kipindi Mungu anamtokea Adamu palikuwa pana maandiko. Kipindi anamtokea Ibrahimu palikuwa pana maandiko. Kwa hiyo Mungu alisema nao kwa maandiko yapi? Kama leo nasema kwamba tunasema na Mungu kwenye maandiko tu, hakuna mchungaji hata mmoja aliyesema na kweli, lakini nyinyi mnitoemo mbaki je peke yenu. Akaitolea unabii. Bwana Mungu alisema kwamba atakuja malaika wa saba. Atakuja mfalme wa Israeli. Mtakapomaliza nyinyi, hakuna mbingu itanyamaza nini? Kimya. Hakuna mhubiri atakayetokea bila mwongozo na Mungu mpaka malaika wa saba atakapoamuliwa kupiga baragumu, ndipo siri za Mungu zitakapofunuka. Haleluya, mfalme wa Israeli. Mpaka haya nayo kuonyesha baada ya matendo yenu ndiyo yatakuja haya. Hapatakuwa na malaika na chochote tena baada ya kwenu, patanyamaza kimya duniani kote. Utainuka utapeli, utainuka uongo, utainuka wizi, mpaka malaika wa saba atakapoamriwa kwamba sasa wewe nenda duniani, ndipo atanena. Akinena na malaika wa saba, ndipo siri za Mungu zitakapofunuka. Angalia leo kanisa hili jinsi siri zinapofunuka. Haleluya, mfalme Israeli. Naomba msomee hicho kitabu, Neema shika Biblia. Ngoja nisomee, kuna wageni hawajui. Tuwe tunawarudia rudia wageni. Au kuna watu ambao hilo somo sijawafundisha. Nyosha ambao hamjalisikia. Sasa ngoja niwafundishe. Sio mchezo. Huu ni utabiri. Ufunuo 10. Nisikilize sasa. Wote naomba mnisikilize. Wewe umeshaipoteza hii injili. Naomba unisikilize. Chanzo cha Zumaridi kutenda yote haya, mafunuo yote haya, chanzo chake. Soma unabii uliotabiriwa miaka maelfu yaliyopita na leo yamedhihirika mbele ya macho ya damu ya mtu na yaona. Soma mtumishi wa Baba.
Ufunuo wa Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Naomba tusikilizane, soma.
Amina. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Huyo ni Yohana amelala. Kalala, anaonyeshwa maono.
Nisikilizeni, naomba kichwa chako kiangalia hapa kwa Mungu ni neno. Neno ukilipotezea umepoteza Mungu ndani yako. Akija adui una neno. Wakati tunakaa kanisani. Soma, kisha nikaona.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu.
Kisha nikaona malaika. Huyo ni Yohana. Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Sema haleluya. Hapo Yesu alikuwa ameshamaliza kazi, kawaachia mitume, ameshapaa katika ufalme. Kawaachia mitume kazi. Kwa na mitume kabla hajamaliza kazi, Mungu akamtokea Yohana kumuonyesha kinachokuja. Amen. Endelea.
Amina. Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Aliona malaika amelala, akajikuta yupo katika ufalme wa Mungu. Akamwona malaika amesimama kavikwa wingu. Si ndio? Kavikwa nini?
Wingu.
Malaika amevikwa nini? Wingu. Na upinde?
Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Na upinde wa mvua umemzunguka. Hapo amelala, anaona maandalizi ya roho itakayoshuka kwa habari ya kutangaza habari njema ya ufalme. Anaiona ile roho jinsi inavyoandaliwa na Mungu Baba itakayokuja kuteremka ndani ya mama Kristina Metusela. Twende mwana mfalme Israeli.
Amen. Na uso wake ulikuwa kama jua,
Uso ulikuwa unang'aa. Huyo malaika amezungukwa na upinde wa mvua, lakini pia uso wake unang'aa. Anamuona katika roho, katika usingizi, roho inayoandaliwa kwa habari ya kuja kuyachunga mataifa. Twende.
na miguu yake kama nguzo za moto.
Na miguu yake kama nguzo za moto. Miguu ni mamlaka atakayoshuka nayo duniani kuyachunga mataifa yote. Sema vile mwana mfalme. Twende mwanadamu.
Amen. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Katika ule mkono wa kuume ameshikilia kitabu kidogo. Yule malaika ambaye ndiyo roho ya Mungu Baba iliyokuwa inajiandaa yenyewe kuteremka chini, imeshikilia kitabu kidogo kilichofunguliwa. Maana kitabu ni yale mafunuo ambayo leo nafundishwa na wenyewe unapewa maana yake. Haleluya! Haya mafunuo huwezi kuyasomea popote. Ni kitabu kilichokuwa kimeandaliwa, akakabidhiwa yule malaika, akapewa kitabu, akapewa mafunuo. Mafunuo utashuka nayo, utaihubiri Biblia, utafafanua, utatoa neno lenye uhai na kuongozwa na Roho. Chukua kitabu hiki, akapewa, akashika kitabu. Yohana amelala, mwili umelala, roho iko mbinguni inaangalia kitakachokuja kushuka kuchunga mataifa. Twende.
Akaweka mguu wake wa kiume juu ya bahari.
Akamwona yule malaika akiwa amelala alivyoona, akaona mguu wa kuume kauweka baharini. Ile mamlaka, napokuambia mguu, maana yake ni mamlaka ya utendaji wa kazi, ni mamlaka ya kuponya wagonjwa, ni mamlaka ya kufungua fahamu za wanadamu. Akaona mguu wake wa kuume kaweka baharini, mguu wa kushoto kaweka nchi kavu. Maana yake nini pale?
Iweje? Akishakanyaga hapo inakuwaje sasa? Akishakanyaga inakuwaje? Kuna kitu kingine hapo inakuja? Si hamna. Hasa ilikanyaga iliweje? Kumbe alikuwa anapewa mafumbo Yohana akiwa amelala. Alafu kitabu kidogo ndio hiki nakufungulia hapa leo. Sema bila Bwana mfalme zaidi. Unaposikia mguu wa kuume kaukanyaga bahari. Bahari ni dunia, tunajua. Na dunia inakaa ndani ya mwanadamu. Kwamba mwanadamu ili uende mbinguni lazima dunia itolewe. Na dunia inatolewa kupitia mamlaka. Sema Bwana Bwana mfalme. Kupitia mamlaka. Unaposikia mamlaka ni neno lenye mamlaka. Linatoa dhambi ndani yako, linatoa mabaya yote yasiyopendeza Mungu. Sema bila Bwana mfalme zaidi. Sema bila Bwana mfalme zaidi. Kama nikamwona malaika amekanyaga bahari, amekanyaga njia panda na nchi kavu. Bahari ni dunia. Dunia ndani ya mwanadamu. Mwanadamu amebeba dunia muda wote, ana mauzinzi, maulevi, mawizi, maubakaji, manini, mautapeli, yote hiyo ni dunia. Kwa yule mguu wa kulia amekanyaga, ni ile mamlaka moja taa inaondoa dunia ndani ya mwanadamu. Akishatoa dunia mwanadamu, anapandia hofu ya Mungu. Pa, anamjua Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amina Bwana mfalme. Haya, mguu wa kushoto amekanyaga nchi kavu. Nchi kavu sawa na wanadamu wanaoamini imani za kishirikina, wanaoamini imani za kuzimu, waganga ambao ni wapaganizi ambao hawajawahi kumwabudu Mungu. Atukuzwe mfalme zaidi. Atukuzwe mfalme zaidi. Huyo malaika akishuka, hiyo neema ikishuka, inakanyaga wote wawili, inasigina, inatoa uganga, inatoa uchawi. Akija mchawi hapa na wewe mchawi, funguka, toa uchawi wako hapo wote, toa sadaka kuteketeza, uchawi ukuvulishwe. Ajua mfalme zaidi. Uchawi amekanyaga mguu wa kushoto nchi kavu. Nchi kavu ni mtu aliyebezi kwenye imani za kishirikina, anayependa waganga wa kienyeji, atukuzwe mfalme zaidi, anayependa kuabudu mizimu, atukuzwe mfalme zaidi. Mnaelewa? Anayependa kwenda kwa waganga wa kienyeji, ambaye ni mpagani, hataki kusali. Hiyo ndiyo nchi kavu. Kwa mguu wa kushoto anakanyaga nchi kavu, yule malaika. Mguu wa kulia anakanyaga baharini, dunia. Mtu aliyebeba dhambi zote, atukuzwe mfano, dhambi zote, iwe ni mauaji, iwe ni utapeli, iwe ni uzinzi, iwe ni wizi, iwe ni mauaji, iwe ni nini, hiyo ndiyo dunia. Nchi kavu, nakwambia haya, nchi kavu ni mtu anayependa waganga, anayependa hivi, anayependa kuabudu waganga, mizimu, atukuzwe mfalme zaidi, anayependa kwenda njia panda kufurea gege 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 mwanampa tenga tege la kufupa ete gege, huyo ndiyo nchi kavu. Atukuze mfalme zaidi. Kwa hiyo mguu mmoja nchi kavu, mguu mmoja wapi? Baharini. Atukuze mfalme. Miguu nimekuambia ni mamlaka na kufa neno lenye mamlaka. Unapewa neno lenye mamlaka ambalo linakufanya mpaka uganga unauacha, linakufanya mpaka mizimu kuiabudu unaacha, linakufanya upagani unakutoka, linakufanya mpaka uchawi unaondoka. Neno ndio mamlaka, ndio miguu. Huu mguu unatoa uzinzi, huu mguu unatoa uganga na uchawi na mizimu. Mamlaka ndani ya yule malaika. Hapo Yohana amelala, anaona mtu anayeandaliwa roho iliyoandaliwa kuja duniani kuwafanya wanadamu waabudu Mungu na kumwacha shetani. Atukuzwe mfalme zaidi. Hayo yote ni maandalizi ya roho ambayo inakwenda kushuka. Imeshika kitabu kidogo. Kitabu ni mafunuo. Kanisa gani yenye mafunuo duniani hapa ambayo inakufunulia hata haya mafundisho yanakufunulia haya? Nenda kanisa wote kama utapata.
Chochote, hata juu ya kitabu cha Ufunuo hawezi akakihubiri mtu yoyote, mchungaji yoyote, anakwambiaga tu Isaya wapi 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 huko. Hawawezi kuhubiri kitabu cha Ufunuo, maana kimefungwa, kiliwekwa kwa ajili ya mwenyewe atakapokuja akifundisha. Sema haleluya. Endelea.
Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo.
Hii maiki haisemi wewe. Na huyo malaika akamuona analia kwenye maono kwa amelala, anaonyeshwa sasa kinachokuja duniani, kitakachokuja kuabudiwa, kitakachokuja kukusanya wanadamu. Akamuona yule malaika analia kwa sauti kuu. Kulia ni kuhubiri kwa uchungu, kwa maumivu makali, kwa kama unavyoonaga hapa anapohubiriaga.
Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
Akalia kwa sauti, mafundisho akayatoa kwa maumivu. Alipotoa mafundisho kwa maumivu, ile sauti ya Mungu ikatoa. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Ikazaa manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, maono, nini, yale mahubiri ya uchungu. Mungu akatoa sauti kwenu, mkaanza kusikia sauti ya Mungu inasema hivi.
Amen.
Mkaanza kusema na Mungu, mkaanza kuziona ahadi za Mungu, mkaanza kusikia kuona maono. Baada ya nini? Baada ya kulia kwa sauti kuu. Yale mafundisho makali atakayokuja kuyafundisha yanazaa karama ndani yenu.
Amen.
Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Huo ni utabiri. Hapo amelala anaona yote yanayotendeka, anayaona kabla hayajatendeka, anayaona kwenye maono. Ehe.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika.
Ehe.
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike.
Yatie muhuri hayo maneno uliyoyasikia, usiandike, usiyafanyie kazi, maana sio yako. Unaposema usiandike, asiyafanyie kazi, maana amepewa unabii sio wake. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Twende.
Amen. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo.
Ehe. Ehe. Akaapa. Sikiliza kile kiapo. Sikiliza aliapa nini sasa? Yule malaika sasa aliyekuwa anakabidhiwa agano mbinguni, kipindi anaandaliwa anakabidhiwa, akaletwa shahidi ambaye ni mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye alikuwa ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kipindi hilo inaapishwa, kipindi hilo inabarikiwa, inajazwa kule mbinguni. Mungu akatoa duniani mwanadamu akampeleka mbinguni ili akaone mpaka na vile viapo avisikilize, ili akija huku duniani aandike, ili atakapokuja kutokea duniani waangalie wapi pale alipoona yeye akaandika. Nafikiri Mungu anakurupuka. Nisikilizeni kwa makini kabisa. Mungu hakurupuki. Anaandaa kwamba naandaa mtu atakaye kwenda kulichunga taifa au dunia. Alipokuwa anaandaa kule mbinguni, akaita mtu aliyoko duniani akamchukua usingizini. Twende kaone. Akapelekwa juu, akaanza kuangalia mwili ameuacha, anamwangalia anayeandaliwa kuja kuchunga ulimwengu. Nafikiri kwamba Mungu anakurupuka. Mimi ningeshakufa siku kama ningekuwa nakurupuka, ningesingefika hapa. Ningekuwa nimesha hata mifupa yangu imeshalika. Twende, akaapa, hebu sikiza kile kiapo.
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele.
Yule aliyeshikilia kitabu kilichofunguliwa, yeye ndio aliapa.
Vitu vilivyomo
Akaapa kwa Mungu Baba
na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya.
Hapata kuwa na wakati. Akaapa kwamba yeye aliyeshika kile kitabu, yeye aliyeshikilia kile kitabu, yeye ndiye atakayekuja kufungua kuendeleza kazi. Hapata kuwa na wakati baada ya haya, baada ya hayo yanayofanyika kwa mitume. Nisikilizeni, baada ya yale yaliyokuwa yanafanywa na mitume wa Yesu, baada ya mitume kumaliza kazi, naongea nisikike Tanzania nzima na dunia nzima. Baada ya mitume kumaliza kazi, agano la sita, yule aliyekuwa amekabidhiwa kitabu cha kuja kuongoza duniani akanyoosha mkono mbinguni, huku Yohana anamwangalia. Yohana shahidi anaangalia, anasema hapata kuwa na wakati baada ya haya, baada ya haya mitume afanya leo, mbingu itanyamaza kimya, watabaki matapeli. Huyo aliapa roho ambayo leo iko ndani ya kifua hiki, aliapa hapata kuwa na wakati tena baada ya haya ya mitume. Maana mitume ndio alikuwa wa mwisho kabla ya Mungu hajainua mtu mwingine. Mitume ndio alifunga kazi wa Yesu Kristo. Kwa akainuka sasa ile malaika akainua kile kitabu ule yale mafunuo, akanyoosha juu, akaapa kwa Mungu Baba aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo na kila kitu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Akala kiapo kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Baada ya haya myafanyayo leo mitume, hapata kuwa na wakati tena. Itaibuka nini? Uongo. Hapata kuwa na wakati wowote isipokuwa, twende,
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
Sasa bado uko hapo? Upo au umelala? Hapata kuwa na wakati mpaka hapo sauti ya malaika wa saba atakapoandaliwa duniani, atakapokuwa tayari, ambaye Mungu Baba anamkusudia kumkabidhi agano la saba, mpaka atakapokuwa tayari, kama vile mataifa alikuwa hajazaliwa bado, na agano la lile na kizazi hiki kilikuwa bado hakijakuwepo. Kizazi hiki tulichonacho kilikuwa bado hakijakuwepo duniani. Tayari Mungu akatoa unabii wa anayekuja kuja kuichunga dunia, na huyo huyo aliyekabidhiwa agano akapewa na kitabu atakachoshuka nacho cha mafunuo. Yeye ndio alinyanyua mkono juu na kile kitabu akala kiapo, akaifunga mbingu. Akala kiapo, akaifunga mbingu. Maana tayari ameshakabidhiwa mamlaka katika ufalme. Alinyamazisha mbingu kwamba mbingu itanyamaza nini? Kimya. Watabakia watapeli. Hapata kuwa na wakati mpaka sauti ya malaika wa saba itakapotimizwa, mpaka atakapoandaliwa atakayekuja kulibeba agano la mwisho. Kwa hapa katikati pote pakaenea utapeli ya watu. Yesu anaweza, mnawaosha watu kwenye mandoo. Yesu anaweza, mnawapulizia dawa za mbu. Yesu anaweza, yote yanafanyika hayo. Yesu anaweza, filimaso zikawepo.
Yesu anaweza jinsia moja mkaiwekea sahihi. Yesu anaweza mnafanya macha uchafu. Yesu anaweza mnabebesha mimba wachungaji kanisani. Yesu anaweza mnafanya mnaibia watu. Yesu anaweza mchungaji wewe mwenyewe mjambazi, una kikundi cha majambazi. Yesu anaweza hivi na hivi, wewe mchungaji unalewa kunywa. Yesu anaweza. Ikabakia Yesu anaweza kwa hivi. Lakini mbingu iliishia kwa mitume wa Yesu, ikafunga hesabu mpaka malaika wa saba atakapoandaliwa kupiga baragumu duniani. Mbingu ilinyamaza nini? Kimya. Sipendi kwenye maneno hapa, mnamjua.
Amina.
Subiri uendelee.
Kama alivyohubiri watumishi wake hao manabii.
Endelea.
Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika.
Akaambiwa sasa na Mungu Baba, hebu nenda huko usingizini amelala, akaambia hebu nenda ukajaribie kukichukua kile kitabu ambacho amekishikilia yule malaika, afu jaribu kukila. Yaani Mungu hapo anamuonyesha picha yote itakayokuja kuwa duniani baada ya agano la Mungu kushuka duniani, itakavyokuja kuwa kwa wanadamu, watalipokeaje agano la Mungu wanadamu? Akaambiwa hebu nenda kakichukue kile kitabu ambacho amekishikilia yule malaika, alafu wewe ukakile uone. Utakachokiona ndivyo agano langu mimi Mungu nitakapoliweka tayari duniani, jinsi wanadamu watakavyolikataa. Mafundisho ni matamu, lakini ikifika tumboni uchungu. Aendelee kusoma zaidi. Endelea.
Amina. Aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile,
Chukua ukile. Kwenye maono amelala, Mungu anamuonyesha action itakayokuja kuwa duniani baada ya kuileta injili ya kweli duniani, itakuja kuwaje? Neno kakichukua kile kitabu afu ukile.
nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Aendelee kusoma zaidi. Chukua kile kitabu ukile. Ukikitafuna kile kitabu kwenye tumbo kitakuwa kichungu mno, lakini kinywani hapa kitakuwa kitamu mno. Atukuzwe mfalme zaidi.
Amen.
Hiyo maana ya kukila kitabu. Kitabu nakwambia ni mafunuo, ni mafundisho ya kuongozwa na Roho ambayo Mungu Baba anashuka nayo, anakaa ndani ya mwili wa yule aliyemchagua. Kwamba hebu nenda kakile uone. Kweli kweli Yohana alienda akakichukua kile kitabu kwa malaika, akakichukua. Alipokichukua akakitafuna. Alipokitafuna hapa kikawa kitamu mno. Kilipofika tumboni kikamtia uchungu kile kitabu. Atukuzwe mfalme zaidi. Sasa hapo maana kwamba injili ambayo ataibeba malaika huyu kuileta katika dunia, mafundisho wanadamu wakiyasikiliza yatakuwa ni mazuri mno, matamu mno, lakini akigusa dini zao wanadamu wataumia. Ndio maana hii sema mimi mwana wa unaposikia tumbo ni dini ilikotoka nani, lakini wanasema yaani udada anafundisha, ana mafundisho yake ni mazuri, kosa tu kutugusia dini zetu. Hapana kabisa. Ndivyo tafsiri yake ndio hiyo, kwamba watapenda sana mafundisho, watapenda sana miujiza, lakini ukiwagusia tumbo lao kama kanisa yao ilikotoka wanaumia, itawatia uchungu. Ndio maana Mungu akamwambia Yohana, hebu kitwae kile kitabu ukile afu kione. Ukikila kile kitabu hapo kwenye kinywa kitakuwa kitamu mno, kikifika tumboni kinatia uchungu. Tumbo ni dini. Tumbo ni nini? Dini. Kinywa mafundisho matamu mazuri mno, ila hutaki Unaangalia usali, unaangalia usali hapa. Hata unaposhuhudia kule watu, ndivyo nakwambia, kwani ukienda kwa Zumeri kuombewa, utaambiwa usali utoke dini yako. Hayo yalitabiriwa. Yalitabiriwa. Haleluya! Wewe ambaye uliachia ngazi moja kwa moja, neema ya Mungu ilikukirimia kuachia ngazi moja kwa moja. Neema ilikudondokea ulipoingia tu mara moja ukalikuta neno hapa hapa, sirudi nyuma. Ni neema ya Mungu ilikuwa juu yako. Watu wengine mpaka waulize, kwani ukienda kuomba tu, ukiomba utakuwa kila siku unaenda kanisani, na kanisa lako je, tuna tumbo langu je itakuwaje? Maana kanisa sasa, kanisa za mboko na mabibi hatuwezi kuziachia. Sasa tazikwaje kama tutaachia kanisa tazikwaje? Ainuliwe mfalme Israeli. Hapawezi kuwa mtawala. Wewe uliokolewa moja kwa moja, ukakaa hapa moja kwa moja, ni neema ya Mungu nakwambia. Robo tatu ya kanisani humu, wengi walikuwa wanaanzia dini zao wanakuja hapa dini zao. Yaani wamehangaika hapo mpaka mwaka mmoja mpaka miwili, bado wanasema dini zao wanakuja hapo. Wengine hata kusali hapa hawaji, wanapenda maombi ya kule juu tu. Tena mwenyeji mno, na miaka 5 hapa mimi mbona nani niko hapa? Lakini kanisani muonaji. Akipata shida gorofani. Akipata shida damani gorofani. Damani hataki kuliachia tumbo. Kwa ni kitu kilichotabiriwa. Hebu nenda kakichukue kile kitabu Yohana, halafu kionje kinywani mwako. Utakisikia ni kitamu, lakini kigusa tumboni utasikia uchungu. Ndivyo itakavyokuja kuwa imani yangu ikishuka duniani. Wanadamu watapenda mafundisho, watapenda miujiza, watapenda kuombewa, lakini kukaa kutulia watakimbia. Kimetabiriwa. Tena
Amen. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu.
uchungu. Ehe.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Akaambiwa toa unabii. Baada ya kuamka sasa hapo, akaambiwa haya uliyoyaona yatolee unabii. Yaani toa unabii, wanadamu wajue kwamba kuna kitu hiki kitakuja duniani. Toa unabii kwa wafalme wote, makanisa yote, tangaza unabii huu. Atukuzwe mfalme Israeli. Na kuyaandika kwenye mabango, kwenye mawe, akayaandika kwenye mawe haya. Leo yamekuja kutimia. Hapata kuwa na wakati baada ya haya yanayoendelea leo duniani, hapata kuwa na wakati kiapo. Na kiapo alichokila ni roho iliyokuwa inaandaliwa kuja kushuka duniani, ambayo roho iko huku ndani. Ndio alifunga, ikafunga, ikafunga, ikamwambia Mungu Baba, kwa Mungu Baba, Mungu aliumba mbingu, aliumba ardhi, hapa yote yametajwa. Akaapa kwa Mungu huyo, hapatakuwa na wakati tena mpaka pale malaika wa saba atakapoandaliwa kupiga baragumu duniani. Hapo ndipo siri za Mungu zitakapofunuliwa. Angalia leo sasa siri zinapofunuka.
Amen.
Angalia leo maadui zako wanapofunuka. Angalia leo wachawi hapo wanapofunuka. Angalia leo mipango inayopangwa juu yako wewe, juu ya maisha yako wewe. Angalia inavyofunuka. Angalia leo Mungu anapotuletea mambo makubwa tukiingia kwenye maombi. Tunaanza maombi ya mizimu. Sasa angalia Mungu siri atakapozifunua. Je, unabii wa Yohana umekamilika au hujakamilika?
Umekamilika.
Unabii wa Yohana umekamilika au hujakamilika?
Nini? Si dunia nzima haipo? Haipo ulimwenguni kote. Aliyekabidhiwa kitabu ni ZumaridiNews TV. Aliyekabidhiwa kitabu ambacho akakileta kwenu, nanyi mkakipokea, nanyi mkakitafuna, wengine katia uchungu, wengine mkakaa mkatulia.
Amina.
Sema haleluya. Endelea kidogo hapo chini.
Amen. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu.
Naomba hapo pengine. Soma kitabu cha Ufunuo 4. Tunaenda kwenye deliverance. Mnajua deliverance? Mnajua? Deliverance 4:1. Soma sasa kwenye deliverance hapo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona, na tazama mlango ukafunguka mbinguni.
Yote hayo ni Yohana anazidi kuona tu. Baada ya hayo nikaona, na tazama mlango umefunguka mbinguni. Yote Mungu anamfunulia yajayo, maandalizi ya hatari ya kitu kinachokuja. Kuna kitu kama mimi nimezuka. Kaka leo Mungu anashuka, nimezuka. Napeleka watu mbinguni kuwatakasia mbinguni, nimezuka. Mpaka watu wanawachukua wanapeleka kuzimu. Aenda kuwaonyesha mambo makubwa, nimezuka. Wanashuka makerubi, wanasoma amani, nimezuka.
Hapana.
Wanakuja wazee hapa, nimezuka. Nimetoka mbali.
Amen.
Hey. Nimetoka mbali. Soma.
Amen. Sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Mambo kuwako baada ya hayo. Hey. Yaani Mungu nikifikia hapo nasema Baba, yaani Mungu nichinje niue. Siachi kuhubiri habari za Mungu. Amen, mfalme zaidi. Akaambiwa Yohana tena, hiyo ni siku nyingine, anazidi kuonyeshwa, anazidi kupewa mwanadamu roho itakayokuja kushuka ndani ya mwili kuyachunga mataifa. Hebu anza upya kusoma.
Amen. Baada ya hayo naliona na tazama mlango ukafunguka mbinguni,
Maono hayo yamelala.
na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku.
Njoo huku. Hapo amelala, akasikia ni sauti inamwamsha. Yohana, Yohana, panda huku nikuonyeshe mambo ambayo yanabudi kuwapo upesi baada ya haya. Kalala hapo kama tu nyinyi ambao mnapokuwa mmelala mnasikia maono, mnasikia sauti hivi. Yeye akapanda pale, akasikia ametoka kwenye mwili. Huyo akapepea mbinguni tena kwenda kuona. Soma.
Amina. Nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Unaona? Unaona maandalizi ya Mungu. Hapo mtu anasema yeye ana agano. Basi. Lakini mfalme zaidi. Panda huku nikuonyeshe mambo yatakayokuja kutokea huko duniani baada ya hayo mlionayo nyie. Na malaika huko aliapa akasema hapata kuwa na wakati tena baada ya hayo mlionayo nyinyi mitume. Na mtume tena huko Yohana akaambiwa, panda huku nikuonyeshe mambo yatakayokuja kutokea baada ya hayo yenu mnayoyafanya. Mkiyamaliza nyinyi, kuna agano linakuja nyuma yenu. Sasa naomba uje nikuonyeshe kabla agano halijaja, nataka nikupe nikufunulie agano linalokuja mbele. Akaanza na kuona.
Na mara nalikuwa katika Roho.
Alikuwa ameshauacha mwili kama jinsi unavyoona Jarita anaacha mwili anakuwa. Anaenda kuona mbinguni na wapi na hivyo. Alikuwa amelaza mwili akaacha mwili. Kama yule mdada yetu simulia hapa, alienda kumuona mume wake mchawi. Si aliacha mwili? Mungu akamtoa, akaenda kumshuhudia mume wake jinsi alivyotaka kumloga. Ndivyo Yohana alivyotoka kwenye mwili akaacha mwili, akaenda mbinguni, akaenda kuchungulia mtu aliyeandaliwa kuja kuchunga dunia. Akaona
Amina. Na tazama kiti cha enzi
Amekaa. Yohana yupo mbinguni anaangalia kinachoendelea pale.
Na yeye aliyeketi alionekana misili ya jiwe la yasipi,
Akamwona yule anayeandaliwa anaonekana kama jiwe la misiri ya yasipi, yaani kitu cha thamani, aliyekaa kwenye kile kiti cha utawala. Twende.
jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi.
Na ule upinde umekizunguka kile kiti cha utawala alichokuwa amekikalia yule mtu. Yohana akaanza, Yohana, Yohana, njoo mwanangu, njoo. Njoo nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwako pesa huko duniani baada ya kwenda. Njoo nikuonyeshe.
Na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana misili ya zumaridi.
Akamwona amekaa. Tulia. Una siri jina. Kabisa, piga makofi. Umeona mama? Akamwona amekaa akionekana na misuli ya zumaridi. Zumaridi ni jiwe, jiwe la thamani. Yaani zumaridi ni jiwe la na ni adimu kulipata duniani. Hilo ni zumaridi. Atukuze mfano. Akaonekana na misuli ya zumaridi, amekaa kwenye kiti cha utawala. Yohana anaambiwa, wewe tazama, haya hayana budi kuwapo upesi duniani. Haya kuonyesha yanakwenda kutokea duniani. Wewe umekuwa shahidi na kuonyesha hapa leo, mimi Mungu wako. Twende.
Na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi
Akaona kile kitu. Yohana aliambiwa hivi, njoo nikuonyeshe. Si ndivyo maandikwa? Mambo ambayo, nisikilizeni, huko unafundisha kinyume na mapenzi ya Bwana. Mambo ambayo hayana budi kuwako duniani. Sielewa? Njoo nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwako duniani baada ya hayo yenu. Jamani, si maandiko hivyo? Lakini watu tunaimba wazee 24 wamekizunguka kini. Wazee 24 wao ni kina nani? Unawajua wazee 24 ambao Mungu amewasema pale? Ni kina nani? Wewe unajua ni malaika tu mzunguka kiti cha enzi mbinguni. Ili iweje? Wakati Yohana Mungu alimwambia njooni kuonyesha mambo ambayo yanabudi kuja duniani. Si ndivyo? Mambo ambayo yanabudi kuja wapi?
duniani.
Lakini hao wanaimba kiti cha enzi kimezunguka dunia. Hawajui. Yohana alipewa maono yajayo yanayokwenda kutokea duniani. Kwa akaona mtu amekaa kwenye kiti cha utawala, inamaanisha kwamba atakuja kuwa mtawala wa dunia hii. Na yeye aliyekalia kile kiti akamuona anang'aa kwa misili ya yakuti, zumaridi, akiki, hayo yote ni madini, ni jiwe la thamani. Amekaa. Baadaye akaona watu wamezunguka na wenyewe wamekaa kwenye viti, lakini vile viti havilingani na kile kiti hiki kikubwa. Akaona wamezunguka wazee 24, wamezunguka kile nini kiti, wamemzunguka yule. Na aliyokuwa anayaona Yohana ni mambo yanayokuja. Kwa hiyo alimuona yule anayekuja, yule mtawala anayeandaliwa, akaona na ile miujiza yake atakayokuja itakayomzunguka kina Kanumba, kina nani yote, akawaona.
Sura wala nini, aliona ni dhahabu tupu kama hivi imekaa, ni dhahabu tupu au ni almasi tupu linang'aa kila mfano wa mtu. Unaelewa tulicho mfano wa mtu kama mtu, lakini ni dhahabu, ni dhahabu limekaa kwenye kiti. Alafu tena akaona viti vimemzunguka huyo aliyekaa. Lakini Yohana alivyokuwa naona, alikuwa anaona mambo yatakayokuja duniani, sio kama ameona mambo ya dunia mbinguni ya kushoka. Yeye alipewa maono yatakayokuja kutendeka katika dunia hii. Au hamjaelewa? Achukulie mfano. Sasa akaona kiti amekaa mtu la mfano wa dhahabu wa almasi. Baadaye akaona amezungukwa. Kazungukwa na viti 24. Unaposikia viti 24 vimemzunguka yule mtu, ina maana huyo atakapokuja duniani anakuja na miujiza yake ya kushangaza mataifa na dunia yote kwa ujumla. Ndio hao wanaposikia wazee 24, sio kwamba eti wazee tu wa mbinguni wamezunguka kiti cha, hapana. Yohana hajaonyeshwa watu wa mbinguni, aliambiwa twende ukaone mambo ambayo yanabudi kuja baada ya kwenu. Si ndivyo imeandikwa? Hebu soma mtumishi wa Mungu mwanzo. Hebu sikiza vizuri wewe mgeni. Hajaonyeshwa vitu vinavyokaa mbinguni, alifunuliwa mambo yajayo. Kwa hiyo alionyesha mtawala atakayetawala, akaonyesha na miujiza yake imemzunguka. Hebu soma. Rudia tu hapa, hicho kipengele chini, soma hapo mwanzo. Waelewe hao watu. Soma.
Sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Sikiliza hapo Unaona sasa hiyo pointi. Panda hata huku na mimi nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Baada ya kwenu nyie, baada ya kuinua vilema nyie, baada ya kuponya na kwa vivuli, mnaponya watu kwa vivuli, baada ya kwenu njoo nikuonyeshe sasa mtu ninayemwandaa pamoja na matendo yake. Nikufunulie yule atakayekuja kuishika dunia akiambatana na matendo na miujiza yake. Ndipo alipoenda juu akamkuta yule amekaa kwenye kiti, ameshindiliwa madini ya thamani, akakuta amezungukwa na wazee 24. Wazee 24 sio malaika, ni matendo, ni ishara, ni miujiza, ni milipuko itakayokuja kushangaza dunia, iliandaliwa kuanzia mbinguni. Kama hivi rafiki baba kwanza kuleta Mungu kama maji, rafiki kama walizuka. Walizuka tu kama wakazuka nyumbani akaomba, wakazuka hata kuletwa. Wakaanza kuwakilishiwa kiwango cha juu kiasi hicho. Hapo Mungu akuandaa. Akisema Steve amesema Steve, akisema nani amesema nani. Amesema kwamba amesema kwamba, akisema nani amesema nani. Mimi mshagundua hiyo kitu kwamba Mungu tu alizuka tu kwamba ZumaridiNews ameomba mimi nimtendee. Hakuna. Ni mambo yaliyoandaliwa underground, chini kwa chini, yaliandaliwa kabla hata ya hii dunia bado haijawepo, wala haikutarajia kama itakuwepo. Mungu alijua itakuja, akaiandaa matendo yake kwamba siku za mwisho mimi Mungu kuna watu ambao nitamwachia shetani awachukue na nitawapa nyota kali ya kupendwa na watu kwa kiasi cha juu. Nitamwachia wabebe ili kusudi shetani aje aibike, na mimi nitawarudisha kwa mkono wangu ndani ya hii jiwe la yasipi. Ainuliwe mfalme Swahili. Ainuliwe mfalme Swahili. Kila kitu kinachoendelea katika agano hili kimepangwa. Kushuka Mungu duniani kuongea ndani ya mwili, alipanga watu kumuona Mungu kama maji. Imepangwa na imeandikwa hapa, utaisikia.
Hapo imetabiriwa kumuona Mungu kwa umbo la simba, ipo hapa hapa, imetabiriwa. Unabii mlionao nyie mnaona kama maji tu, ukikaa tu rohoni unaona, ukikaa tu rohoni unaona, ukiingia kwamba unaona, imetabiriwa, iko tu hapa. Ukiona watumishi wa Mungu wanakombolewa, wanawekwa hapa, imetabiriwa. Ukiona mpaka mimi nawatokea, nawasemesha kuzimu nawatokea, huku wameshabeba wako kuzimu nawatokea, imetabiriwa. Sema amen, haleluya. Sema amina, haleluya. Ukiona wewe umekuja unapona tu kama maji, unakuja na kazi inafyagiwa, figo leo unafyagiwa figo unapona. Si imetabiriwa utendaji wa agano la saba umetabiriwa. Sema amina, Bwana Mfalme ZumaridiNews. Sema amen, haleluya. Nafikiri kwamba tunazuka hapa. Hili agano halizuki. Mafundisho yote haya ni kitabu ambacho mtu alimezeshwa. Yaani roho ilimeza, ikaandaliwa ikameza roho. Ile roho iliyomeza kitabu ikaja ikatengenezewa mwili. Simeelewa? Ile roho ambayo imemezesha kitabu cha mafunuo ikatengenezewa mwili, ikaja ikaingia ndani ya Bibushiri, ile roho ikatulia kwenye ule mwili. Ikaja ikazaliwa, ikashatuliwa. Ikaja duniani. Sasa ukijifikiria wewe, haya mafundisho mimi nayatoa wapi? Hebu tafakari sasa. Hayapo duniani kote. Kanisa zote tembea, hakuna mafundisho kama ya ZumaridiNews. Sasa mimi natoa wapi? Nimesoma kitabu gani ambacho kina mafundisho kama haya? Nimesoma wapi? Haya, kushuka makerubi nimesoma wapi? Kushuka Mungu Baba, soma kitabu cha Biblia mpaka umalize. Kama utaona kama Mungu Baba alishuka sehemu akasema ni mwili wa mtu. Soma kama utakuta kwenye kwamba kuna sehemu imeandikwa kwamba walishuka makerubi ndani ya miili ya watu wakapigana vita. Soma, nimeyatoa wapi hayo yote kama sio kitabu nimemezeshwa? Nimetoa wapi? Wewe maono, unaona maono wewe kama maji, unaona maono kikatu sawa, unaanza kuona maono yanatokea, umeyatoa wapi? Mungu anakutokea kwa umbo la radi, kwa umbo la simba, kwa umbo la moto, kwa umbo la jua, yanatoka wapi? Anakuja Mungu kwa tetemeko, kuja kuongea na wewe kwa tetemeko la ajabu, kaka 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 kaka. Anaanza kusema na wewe, imetoka wapi? Mwanangu, itabiriwa. Mpaka malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapofunuliwa. Ona leo sasa, ona leo. Adui akipanga unakufa kesho, Mungu ameshaona wewe kuna mauti mbele yako, kavunje. Kavunje, harakisha. Akipanga tu wewe unaenda kuzaa kwa kisu, Mungu amefunua kisu, mpango wa Mungu. Nenda kwa baba kavunje. Unaenda kuvunja. Na kweli utazaa kwa shida. Hata usipozaa kwa kisu, hiyo utazaa kwa shida mpaka mtoto kamtoe kwa shida. Ya nimeyatoa wapi mimi haya? Hata matendo tu ya kina Steve haya mimi nimeyatoa wapi? Ni nabii gani alirudisha? Soma kwenye kitabu, kwenye Biblia mpaka uimalize. Ni nani alirudisha mtu aliyezikwa akamrudisha? Amezikwa. Halafu Yesu mwenyewe akurudisha. Yesu alikuwa anafufua tu, Mungu atembea. Lakini ZumaridiNews anaumba. Nimeyatoa wapi? Haya kuumba, kushusha mashine. Mtu anaumba kwa upya, anaumba, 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 anaumba. Nimeyatoa wapi kama sio mimi ndio huyu mwenye jiwe, sio huyu anayetembea na Yohana. Nimeyatoa wapi? Mama Mariamu akisimama hapa kuelezea uumbaji, alielezea kuanzia wewe ndio unachoka kusikiliza, ila yeye hachoki kuongea.
Uongo tu Mungu. Wewe ndio unasinzia. Unachoka kusikia masaa matatu, manne anaelezea uumbaji. Anaenda kipengele kimoja mpaka uzazi wa mwanaume anauelezea, uzazi wa mwanamke anauelezea, kondo anaelezea, moyo anaelezea, maini anaelezea, figo anaelezea, kongosho anaelezea, mbavu anaelezea, utumbo anaelezea, anaelezea, bongo hapa anaelezea, bongo hapa anaelezea, bongo hapa anaelezea, nywele zinaanza kuota mwanadamu anaelezea, kope anaelezea. Wewe mwanadamu, wewe kama mimi sio ndio huyo hapa aliyekaa kwenye kiti. Yametoka wapi? Hana sehemu imeandikwa yametoka wapi. Wewe mwenyewe kikaa kwenye line, maono kama yote, sauti za Mungu kama zote, utambulisho, utambuzi kama wote, yanatoka wapi? Kama mimi sio ndio huyu hapa. Tafakarini sana watumishi wa Mungu. Tafakarini. Yanatoka wapi? Wewe mbele yako una corona. Wewe mbele yako kuna nini? Na dalili unaambiwa, na dalili umeshaanza kuziona za kansa. Zinakamata wakati zinang'olewa, zinatolewa. Yanatoka wapi? Kama sio ndio huyu aliyekaa hapa ambaye ambaye njoo muone yule ambaye yatakayokuja baada ya kweli, njoo yaone. Mungu anaandaa roho yake ya kuja kuituma duniani. Anachukua manabii wake ambao kipindi kile wapo kazini, anawaleta kama ushahidi, anawaambia angalieni huyu, huyu ndiye atakayekuja kuitawala dunia. Anaenda kwa unabii, sio tu huyu amezuka, mimi sijazuka, nisome hapo. Na kama sio mimi, tutafutieni sasa huyu hapa yuko wapi? Kama sio Zumaridi, watutafutie mwingine sasa aliyetabiriwa na Yohana, ambaye ana matendo tofauti na wao na ana jina tofauti na la Yesu, atutafutie. Maana huyu mtu imeandikwa atakuja kwa jina jipya, na jina hilo atalijua yeye mwenyewe. Haya, tunaomba nani ana jina jipya? Nani? Hey. Mtafutieni Mungu anayesema, Mungu anayeona mkiingia kwenye maombi anasema, tutafutieni sasa. Hata sisi tumesali sana makanisani na mamilimani tumeenda, tumeona kama kuna ukweli au kuna uongo, na hapa tumegundua kama kuna ukweli au kuna uongo, tumeshagundua. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa roho inayoandaliwa kwa habari ya kuja kuchunga dunia nzima, sio tu Mwanza hapa Bububu, dunia nzima. Na akaonyeshwa watakaomzunguka kumsaidia kazi, wote wakawekwa hapo. Hakuonyeshwa mambo ya mbinguni, aliambiwa twende nikakuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuja duniani baada ya kwenu. Ndio akamwona yule mtu amekaa pale amejazwa jiwe la thamani. Haya, akaona tena viti 24 vimezunguka, sio 24, ni miujiza itakayomzunguka Zumaridi mataifa kwa mataifa, nchi kwa nchi, atakayotembea nayo nchi kwa nchi, ndio kumzunguka yeye. Yohana aliona action ya kumzunguka hivi, alafu katikati yule mtu kawekwa amejazwa. Lakini maana yake sasa kwamba wale watu watamzunguka mataifa kwa mataifa, nchi kwa nchi, majimbo kwa majimbo, akitembea nao. Na ndio maana Mungu akaleta mataifa yote, mataifa yote akaweka hapo. Lakini alianza kuyatabiri. Alianza kufanyaje? Kuyatabiri.
Hata tu watumishi waliokuwa karibu karibu na mimi wao wengine ambao wakai rohoni wanainua hata ya kuniwekea sumu. Na baada nikifa mimi hata atabeba yeye kwa sababu yuko karibu na mimi. Umeona kitu kama hicho? Ningeshakufa. Lakini Mungu kwa sababu alisema wewe hufi leo wala kesho. Watafanya mambo yao yote, unabii wangu hautakufa. Nimesema mimi wewe ndio nilikuandaa. Niliandaliwa. Na ndio maana hata madaktari kwenye tumbo la mshindi walichanganyikiwa, kwa sababu ni kiumbe kilichoanza kuandaliwa. Kwa lazima kiwe na historia katika tumbo la mama. Lazima kiwe na historia duniani. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina haleluya. Unafikiri kwamba wewe tu muone Mungu. Hebu jifikirie. Wewe mbona Mungu anakuja kwa umbo la simba, unaona kama ni kawaida. Yeye anakuja tu formula ya Mungu anakuja kutokea na kuambia mimi ni Mungu. Unaona kama ni jambo la kawaida kabisa hilo. Smart kwa jina la Zumaridi. Angalia hapo na miwani juu. Sio mchezo, Mungu wa Zumaridi anaweza kujua kutengeneza watu. Sasa yule naye kama sio Mungu, sasa alikufa na ajali. Lakini Mungu sasa alimtoa kupitia kona. Mungu alimtoa kupitia konda. Toka wewe konda, yaani Mungu akaingia kwa konda, konda akawa mkali. Kumbe Zumaridi ameingia kwa konda mtoe. Haya, ametolewa watu ajali. Alipokuwa amekaa mtu akabatiza ndani kufa. Akaingia kwa konda, nise toka. Msaidie nini? Kumbe ni Zumaridi anambia toka wewe, unapona. Unafikiri mchezo wa watu kuja kutoa hela zao hapo. Hata Yesu mwana huna tumio wimbo ungetoa hata wewe. Umegusa kila mtu wimbo huu. Kila mtu amegusa alipotoka. Unafikiri sasa kama ingekuwa sio Mungu hiyo suti angeivalia kaburini? Angalia kipindi anaokolewa huyu, simuona. Na sasa hivi anatoa gani sasa? Alikuja hivi kabisa baba hapa. Mungu sisi bwana acha. Aielewe mfano Zumaridi. Yaangalie matendo. Wewe kumwona Mungu amekuja kwa umbo la simba, unasema wewe unaona kawaida. Alafu unaongea bila uzito, baba alikuja Mungu kwa umbo la simba. Yaani wewe huwezi kujifikiria. Mungu aliyeumba ulimwengu, dunia yote na vyote vilivyomo. Alafu anakufuata wewe kuja kuongea na wewe. Alafu unaona kama ni simple tu, ya kawaida. Hata unapotoa maono unaona kama kawaida kawaida. Yaani hata utetemeke kama nimesema na ni Mungu aliumba na mbingu na nchi. Sasa bila Zumaridi wewe unasema na Mungu. Sasa Zumaridi ndio huyu hapa sasa. Na ndio maana wewe leo unasema na Mungu kwa sababu ndiye aliyetabiriwa. Ningekuwa sijatabiriwa wewe ungesemaje na Mungu? Ungepata wapi Mungu? Ungempata wapi Mungu? Lakini leo nimekubariki mimi Mungu. Likatoa mkono wake. Yeye ndio mwenyewe likajiunga likajitengeneza likawa mkono mkubwa. Nimeshakubariki. Unaona jambo la kawaida. Alafu nasema simple tu. Yaani kwenye unahangaika unahakisha ujumbe wa Mungu baba ni kawaida. Yeye anataka kutetemeka hata yani unaona? Lakini angalia sasa aliyembeba Mungu ametoka wapi? Aliyekuletea Mungu wewe mpaka Mungu anakutokea, mpaka Mungu anakusemesha. Ona sasa alikotoka ni huku. Kabla ya huu mwili haujatengenezwa, huu hapa haujaumbwa, kabla mshindi hajawepo, kabla hii karne yote tuliona kizazi kitolecho hiki hakijawepo, Mungu alifanya maandalizi. Sasa ni nani wa kuniangusha? Hayupo. Kwa hata wewe ukijishika ukaweka msimamo ukasimama, nani wa kukuangusha? Hayupo. Atapanga kama itaishilizia, atapanga kwa kipande hiki hapa kipande kitamrudia yeye. Hakuna atakaye Kuangusha wewe ukimshika aliyembeba nani? Mungu. Amen. Hebu soma.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Ehe. Wamekaa, fahamu zimetakaswa, watakapokuja kuyachunga nini? Mataifa, taji za dhahabu, fahamu umetengenezwa huko sawa. Nikwambie hawa ni jicho la Mungu, wote kuona. Wana wenyewe wamekaa kwenye nini? Ndio maana wenyewe wanakuja kutawala.
Amen.
Kukaa kwenye kiti maana yake ni utawala. Na wenyewe watakuja kutawala. Na wenyewe wanakuja kutawala. Katika utawala wao utakuwa sio mkubwa kama yule aliyekaa wapi? Katikati. Na ndio maana wamefanyaje? Wamemzunguka. Maana yeye ndio mkubwa, bosi wao.
Amina.
Ndio watakaokuwa wanatembea naye, wamemzunguka. Marekani Trump yamekaa. Wakiangalia ni mtu ambao wanajua na aliondoka mbele zao, wanakuja kuokoka kupitia wale. Twende Uingereza, kaa. Waingereza wako hapo na wanajulikana, lakini Queen Elizabeth. Lazima Uingereza wote nini? Chini. Hakuna kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Lazima Mungu mwisho wake uwe mkubwa sana, uwe ni mwisho kumwaibisha shetani kwa kiwango cha juu. Babeli anakwenda kudondoka kwa kiwango cha ajabu. Tayari dunia tunaimba wimbo, tunaimba wimbo ule wimbo, mataifa yote yatakusanyika mbele zako. Wakiimba Amen. Umeona mataifa yote walitunga wimbo tu wako hivyo, watakusanyika makundi yote, wataanza kusema hivi amina, wataimba, wataimba watakapoyaona yale. Ndio haya ambayo Mungu ameyatabiri, haya hapa yanakuja kutokea, haya hapa duniani hapa, sio mbinguni. Mungu Yohana kumfunulia vitu vya mbinguni, alimfunulia vitu, angemfunulia vitu vya mbinguni, aliandika vya nini? Alimfunulia vitu vitakavyokuja kutiwa. Nenda unabii huu kawatangazie wanadamu duniani, unabii huu unakuja kutokea. Na ndio maana baada ya mitume kumaliza kazi, kitabu kilikuwa mwisho, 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 karatasi nyeupe hapa, mwisho. Kama angekuja akatokea mtu sasa aliyetabiriwa na Yohana, angeandikwa tena kwenye Biblia, lakini ilikuwa ndio mwisho. Amekuja kutokea huku, Biblia imeshaandikwa. Mpo hapo?
Endelea kusoma sasa, tumalizie hapo.
Amen. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Kwenye kile kitu cha enzi kinatoka umeme, ngurumo na moto. Ni yale matendo. Unaposikia umeme, ngurumo, matendo, miujiza, uponyaji, neno la Mungu, uzima ndani yake. Anatoa, pokea uzima, pokea karama, pokea hiki, hizo ndio ngurumo, taa, mwanga, moto ndani yake. Aliyekalia kile kitu, karama, na mbele yake ya kile kitu zitakuwepo roho saba ambazo ni
Ndizo roho saba za Mungu.
roho saba za Mungu. Kuanzia agano la kwanza watashuka. Hawashukaji? Habalolu. Piga makofi. Kina Isaya hawashuki hapo. Kina Yoshua hawashuki hapo. Hawashuki. Hiyo hapo sasa. Mbele ya kile kiti cha enzi zitakuwepo roho ngapi? Saba, ambazo ni roho za Mungu. Zitakuwa zinashuka ndani ya miili ya wanadamu. Leo tunaona Isaya jinsi anavyofundisha, anashuka, anafundisha. Yesu anashuka, Yeremia anashuka. Haya kina nani hao, kina nani hao? Ama jemedari hawa. Kina nani? Kina Raimu, kina Majenda, Jeremanda, kina Nakoli, kina Gabrieli, wengine kina Nakoli tulikuwa tunawajua sisi. Hata huko hawajaandikwa. Kina Raimu hata hawajaandikwa. Akishuka ni mimi ni Rahimu. Anaongea kinywa cha mbinguni. Mimi ni Nakoli, mimi ni Sanchari, mimi ni Majenda, mimi ni nani? Kikosi cha mbinguni. Lakini haya hapa yameandikwa, watazitashuka roho saba. Unaposikia roho saba, yani ni nyakati zote ngapi? Saba. Zitashuka roho za Mungu katika hilo agano. Hapa anaambiwa Yohana, na leo kweli roho zinashuka. Ikishuka ya kuzimu naijua tu wewe. Rudi ulikotoka mtumishi. Ajule mfalme Swahili. Ajule mfalme Swahili. Leo anachukua waliomteremsha nani? Shetani kuzimu. Kina Mikaeli, kina Gabrieli. Mungu Baba wewe. Mungu Baba, Baba uko wapi? Tatizo uonekane umekaa kwenye mwili wangu. Ni maajabu. Si hapa zimetabiriwa, yote yamenenwa na leo tunayaona. Twende.
Na mbele ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne,
Wenye uhai wanne wamelizunguka agano,
wamejaa macho mbele,
wamejaa macho mbele na nyuma. Anahisi hapo unabii ulio ndani. Wenye uhai wanne wamekizunguka kiti kwa katika utawala. Inamaanisha hivi, katika utawala wake huyo aliyekaa hapa, atakapokuja kumiliki na kutawala duniani, atakuwa sambamba na Mungu Baba. Hey. Atakuwa sambamba. Wenye uhai wanne. Wenye uhai wa kwanza.
Amina. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba.
Sasa wewe ni Mungu bora simba wewe. Hey, piga makofi hapo. Sasa sio kwamba umemwona simba. Mungu anakuja kwako kwa mfano wa umbo hilo. Mwenye uhai wa kwanza ni mfano wa simba. Na wewe ukiona maono una asilimia kubwa ya umbo ambalo Mungu anaitumia ni simba, ambalo amelitabiri huko. Hii radi, sijui mgurumo, si kwa moto, kwa umbo la jua ni chache. Na Lakini asilimia kubwa watu humu kanisani mnamuona Mungu kwa umbo la nini? La simba. Na hili hapa limesemwa hapa, Yohana anaona tu amesinzia mwili, lakini roho inaambiwa Mwenye uhai wa kwanza ni Mungu Baba. Atakaye husika katika hilo agano atakuwepo mwenyewe. Leo haipo. Huwa hajidhihirishi ndani yangu. Ui, Mungu. Kwa mama Daudi ashuki humo. Kwa bibi wa mataifa bibi ushindi ashuki. Sasa anakuwepo mwenyewe kwamba na wenye uhai wanne watalizunguka, watakizunguka kiti. Kiti ni yule mtawala anayekuja kutawala, lakini Mungu Baba hawezi kuwa naye mbali, kwa sababu agano hili ni gumu. Lazima Mungu Baba awe karibu na mwanaye, anamsaidia agano, sio kama kina Yesu. Kwani kwa Yesu Mungu alikuwepo kama yaani ndani yake yumo na tena anatokea tokea watu. Si hamna. Soma hapo kama utaona Yesu Mungu aitokea Mungu anasema kwa Yesu Kristo. Hili agano Mungu alilijua kwamba ni agano la mwisho la kumalizia kazi. Kwa lazima mimi mwenyewe nitakaa ndani ya mwanangu, lakini mimi mwenyewe nitakuwepo. Nikitaka kuingia tubwi kwa Diana Mrugo. Naongea tubwi nikiwa na Mrugo jakaloni na angalia mama Daudi imekaa na dubwi kwa mama Daudi. Dubwi kwa bibi Ushindi. Natoa neno. Sema mimi na mwana mfalme sema hivi. Sema mimi na mwana mfalme sema hivi. Yametabiriwa. Usione leo Zumaridi na vita kubwa, kwa sababu ndiye yeye ajaye Alfa na Omega. Ndiye yeye Alfa na Omega. Ndio maana ana vita. Na yeye anakunja ngumi. Haogopi. Naogopa Mungu tu hapa. Hata hivi kwa gerezani nilikuwa naambia mimi naogopa Mungu tu hapa. Siogopi mtu mnyama, mimi siogopi mtu sana mnyama. Kishaijua kweli Mungu anatoka kwenye nyumba anakuwa mtu. Lakini mtu akiwa hajamjua Mungu ni mnyama. Tena anaenda kufanyia akakulalua kwa shangaa kama chui kwako kwa shangaa. Mtu yoyote ambaye hajamjua Mungu kwako ni mchui, ni mnyama. Unaweza ukamthamini kwa kiwango cha juu akakugeuka akakulalua, kwa sababu ndani yake kuna mnyama ambaye ni shetani. Wewe wadumisha baba anakufanyia jambo ambalo kutegemea kama anaweza kalifanya katika maisha yako, anakugeuka ni mnyama. Kwa hiyo msiogope mnyama. Mnyama nikimtolea ule unyama wake anakaa anakuwa mwana wa Mungu. Akiwa unyama hujamtoka anakuwa ni chui mnyama huyo koboko. Sema mimi mwana mfalme. Mwenye wale wa kwanza mfano wa nini?
Wa simba.
Simba. Simba Mungu Baba kwa umbo la simba atashuka, atakuwa karibu na mwanaye. Na mnamuona. Haya, mwenye uhai wa pili.
Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama.
Mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, Yesu Kristo. Mwanadamu huyo. Piga makofi basi wake. Atakuwepo kwenye agano, atakuwepo mfano wa ndama Yesu, na yeye anarudishwa kwa habari ya agano, anarudishwa. Tena anashuka kwa mama Petro, anatoa neno, hashuki. Sasa si imetabiriwa hiyo? Mwenye uhai wa nne, watatu.
Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu.
Ibrahimu aliyekuwa na karama tu, alikuwa na umungu, alikuwa hana ule uungu ndani yake mkubwa, ila alikuwa na karama kubwa ndani yake. Ila Yesu alikuwa na asilimia fulani za kimungu ndani yake. Ndio maana akapewa jina la mwanadamu. Alafu huyu akapewa mfano wa mwanadamu, alikuwa na karama yeye Ibrahim.
Kwamba na yeye watakuwepo katika hilo agano wakiambatana na aliyekalishwa kwenye kile kiti, wakikunja dunia. Mwenye uhai wanne.
Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Sasa mwenye uhai wanne alikuwa mfano wa tai arukaye. Tai, unajua hivyo? Tai inaruka mbali sana. Hiyo ndege ya tai inapiga mawimbi ya mbali sana kuliko ndege wote, si ndio? Tai inazidi ndege wote kuruka. Kwa hiyo mwenye uhai wanne ni nani? Ni Zumaridi ambaye amekuja na mafunuo ya juu zaidi makanisa yote. Ndio wataambatana wote wenye uhai wanne. Zumaridi ndio mwenye uhai wanne. Tai arukaye juu sana. Wewe mafundisho ya juu sana, ya mbali sana. Katika mkimkuta mchungaji Yesu akimfundisha anakuambia wewe toa ujinga hapa, unabadilisha maandiko, kwa sababu yeye hana kitabu, hajatafuna kitabu, tai hana. Sema amina mwana mfalme Zumaridi.
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mbawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho.
Wote wamejaa macho. Macho ni unabii. Wana mbawa, wana ufahamu wa juu. Kisha wewe ukikaa vizuri, ukakaa rohoni, zile mbawa, ule ufahamu wa kuruka unakaa ndani yako. Ukishakaa ndani yako, ukienda mataifani, unaenda kuruka juu ya fahamu zote za wanadamu. Haleluya! Unaenda kuruka juu ya fahamu zote, maana unakwenda kwa watu ambao hawana ufahamu, wana ufahamu wa chini, wana mafundisho ya chini, wana imani za kuzimu, imani za kuungaunga, imani za kusomea, wote fahamu zao giza. Kwa hiyo umeshapewa tai, mbawa ziko ndani yako. Kwa hiyo ukienda kule mataifani, unaenda kuruka kwenye fahamu zao, unawachukua, unawapeleka mbinguni. Haleluya! Haleluya! Umeona unabii sasa? Kanisa la wapi sasa ambalo litakuwa mafundisho kama haya? Nani anajua mambo kama haya hapa? Wanasema tu mwenyewe hai wana na kitu cha Yesu, wanaimba na kuimba basi wanaishia hapo. Hata kati Yohana anaambiwa mambo yanayokuja duniani. Njoo nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kutokea baada ya kwenu mkimaliza nyinyi. Lakini kwenye kile kitabu ambacho tumesoma, kama malaika alinyosha mkono akaapa, aliapa akasema kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hawa mpaka sauti ya malaika wa saba itakapopiga baragumu. Endelea kusoma Zumaridi, mpaka sauti ya malaika wa saba itakapokuja duniani kupiga baragumu, ndipo atakapotokea mtu atakaye kanyaga nchi kavu na baharini. Atatumia mamlaka aliyopewa kuwatolea wanadamu dunia na uganga na uchawi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Hapo tena akaambiwa njoo tena nikuonyeshe. Bado sijatosha. Akaletwa, akaona tena mtu amekaa kwenye kiti, bado anaandaliwa. Akaonyeshwa na watu watakaokuja kumzunguka duniani ili kazi iwe rahisi ya kuokoa. Mungu ana maandalizi. Kitu wewe tu fike tu na bongo una miujiza useme tu Marekani ufike. Yesu anaponya, Zumaridi anaponya bila tendo. Eti mazungu yaache Freemason kabisa. Yaje kwa kwetu Zumaridi anaponya. Mungu ndio maana kafanya mkakati wa maandalizi makubwa ya kuwakomboa wanadamu kwa nguvu. Yaani anatumia nguvu ya kuwakomboa wanadamu wamuinamie yeye. Kwa akaweka wazee 24 watakaomzunguka mtawala duniani.
Nani huyu ana huyu? Alikuwa anamuona Mungu Baba, sema tulichanganya watu. Alikuwa anamuona hivi kwa macho hivi. Yohana huyu Bwana alikuwa anamuona Mungu Baba kwa macho hivi, ya macho hivi. Na imetabiriwa hapa kwamba nitakuwa naye, wenye uhai wanne watamzunguka, watamzunguka. Na mwenye uhai wa kwanza ni Mungu Baba, atakuwa naye duniani, atakuwa naye duniani mwanaye aliyemkabidhi agano. Maana agano lina vita, haiwezi kukaa mbali. Ainuliwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala, ahimidiwe Mungu Baba. Kwa sijazuka. Wewe unapoenda kusomea ramani kule, wewe usifikiri kama kuna uganga pale. Hatujazuka. Ni yeye mwenyewe anayejua maisha yako, ni yeye aliyekuumba. Sasa amenijuaje? Anayesema ni aliyekuumba na ametabiri kwamba atakuwepo na atajaa macho mbele na nyuma. Na ndio maana ukienda kwenye ramani unaambiwa yako ya nyuma, unaambiwa na yanayokuja, na unaambiwa ya wakati huo ulionao. Sema amina Bwana Mfalme, maana imetabiriwa. Malizia sasa.
Wala hawapumziki mchana wala usiku,
Mchana na usiku hawapumziki,
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuja.
na utakayekuja. Si huyu hapa amekuja, si huyu hapa ameshakuja, eh? Hapumziki. Ndio maana usiku kucha anawalinda, anawasimamia, ajali hamzipati, zinawakwaruza tu, mauti za kijenzi hazipo, mnatoa mafundisho professional by Jerusalem, eh? Unalindiwa mpaka watoto wako wanapigwa risasi hawafi, eh? Na daktari amekaa akisaidia risasi, pigwa risasi za tumbo za wapi?
Iliingia mbili ikatokea huku, ikaingia moja ikapasua mfupa mkubwa, ikaingia kwenye goti ikatokea chini, ikaingia kwenye kidole kikubwa ikatokea chini.
Lakini mzima. Alipigwa hapa tumbo hapa, risasi ikatokea huko, risasi ya tumbo afu itokee huko afu asife, eh? Na tulimwona kwenye mtandao huyo kaka. Sasa kabisa mtandao, eh? Paka anavyoshutiwa tuliona hivi. Tuliona. Hata wewe uliona, sababu hujui tu ni nani. Dar es Salaam pale kwenye ilikuwa ni sehemu gani pale?
Kwenye ghorofa la ghorofa ambalo hao wanafikiaga balozi.
Si ubalozi pale? Eh, pale ubalozi. Sasa tu tunaona hivi. Mtoto wake na huyu. Alikuja analia huyu, nikamwambia hafi. Nilimwambia hafi. Japo amepigwa risasi lakini hafi. Mwamini Zumaridi. Tukaomba. Tukashika picha tukaomba, hakufa. Ndio huyu Mungu sasa. Kwamba ukimshikilia, ukamshika, nakwambia wewe hautakufa kizembe. Kama unakufa kizembe huko, hautakufa kizembe. Eh? Maana ni imani iliyotabiriwa. Hata ukija hapa ukaa vizuri karama, kikaa vizuri umetulia karama, kikaa vizuri karama, sio ya kuzuka. Vitu viliandaliwa, mtu aliandaliwa akajazwa akiwa mbinguni, akashindiliwa, kisha roho ikashuka Bibushindi, na daktari akashangaa, kiumbe gani hiki tumboni? Manesi akakimbia. Lakini bado ushawahi kuona wapi mtoto anazaliwa, daktari aliyekuzalisha na kusindikiza mpaka nyumbani na gari yake? Na ashafanywa hivyo. Bibushindi alifanyia hivyo kwangu mimi. Nimezaliwa vizuri, wakaja kushangaa wote, manesi wote, maodi wote akashangaa, maana walimkimbia Bibushindi. Wakajua hiki kiumbe gani kiko tumboni hiki, wakasepa. Akajitoa malaika mmoja akadumbukia kwa daktari mmoja, akaenda kumsaidia kumzalisha kwa operation. Amezaa kaka kitoto kile kia kilo 2 kidogo. Kumbe kile kichwa cha pili ni Zumaridi wa mbinguni. Unaona maajabu ya Mungu? Ndio maana mpaka leo mtu akimbahatisha Kumuona Zumaridi wa mbinguni anamkuta na sura yangu hii. Hawezi kumkuta na sura zile zingine za malaika, hamna. Anakuta na sura hii, lakini sema yeye ni mtu yule wa mbinguni, lakini sura ni hii. Sema wenzako na manywele yale, sio kama utu yale, lakini sura ni hii. Nani msema kuona sura ya mbinguni? Aliyewahi kumuona, nyosha mkono. Ehe, sawa. Hebu simama. Ama mshamuona Zumaridi wa mbinguni? Simameni. Sasa sawa hapo. Ana sura gani ya nani? Hii. Ndio kile kichwa ambacho kilikuwa kikachanganya manesi. Kikafyatuka katika ufalme. Nikazara peke yangu. Maajabu ya historia ya maajabu. Sasa wewe unachoogopa nini? Una Mungu. Tena una Mungu. Koma, mshike huyu Mungu, msimamie, mtetee kwa udi na uvumba. Weka msimamo wa hali ya juu. Amen. Haya yote yalitabiriwa, lazima yawe, maana yaliandaliwa kwa habari ya ulimwengu, kufanya ulimwengu wa kitu hiki kimoja. Ndio maana Mungu Baba akashuka duniani. Kuna watu zamani kwani ukiwa unahubiri hivi wanamuona kabisa simba hapa anatembea. Wanamuona kabisa simba anatembea hapa. Mimi nahubiri au unaona mimi nabadilika, kuna kwa simba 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 humu kanisani. Anaona kabisa ni simba, yani imebadilika simba. Au anaona mpembeni simba inatembea na manyoya yake. Mimi nahubiri naona ni simba inatembea. Au anaona mimi nimebadilika kwa simba. Wapo mkanisani. Aliyatabiri na leo tunayaona, kwa sababu ndiye Alfa na Omega. Yaani hapo mtu akishindwa kama huo sio Mungu, jamani, huyo ni shetani kamvuta, sio yeye. Kamvutwa na shetani, amempa shetani nafasi akamvuta. Huyu ni Mungu. Tunakuta Dar es Salaam watoto wa Zumaridi, nimewauliza mshasali sehemu yote. Mshaenda kuabudu sehemu yote, baba tusali wapi? Nani alishaingia kanisa wote na nani? Kwa tunaanzaje? Tunawezaje kuingia kwanza kusali tunasali nini? Ndio maana tuliposikia umekuja da tumefurahi. Tumekufuata. Wote kutoka Dar es Salaam wote. Wote tunakwambia baba rudi Dar es Salaam njoo. Ni kitu kilichotabiriwa. Na ili waamini sio tu kuambiwa. Tazama matendo. Matendo ndiyo yakuaminishe kwamba hakika huyu ndiye aliyetabiriwa. Kitabu kidogo. Nani ana kitabu hapa duniani? Nani ana mafunuo hapa duniani? Wanafundishana na bakiza mapata hawafafanui. Wanaacha kama yalivyo tu. Hawafafanui maana hawajui, hawaelewi. Atafafanua nini wakati haelewi chochote? Someni. Ukimwona mtu kadondoka, wewe usimwangalie. Ataokotwa kwa wakati wake. Kama atapata neema ya kuinuliwa, atainuliwa tena, atatembea. Kama hatapata neema basi atokomee. Usimwangalie mtu aliyekufa. Wewe songa mbele, huyu ni Mungu wa kweli. Wewe umeshindwa, shindwa, mimi naenda. Wewe umeshindwa kwenda mbinguni, shindwa, mimi naenda paradiso. Imani. Watu wanakwenda. Meshaki alienda kujifunzia biti mbinguni. Baada ya kuondoka Mwalimu Selemani aliyekuwa anapiga biti kanisani, tukakosa mpiga biti. Nikasema hivi, nasumbuka na nini wakati mimi ni Mungu? Nasumbuka nini tena kuleta si mtu afundishe biti, mshatuletea mabiti ya kidunia. Nikamchukua Meshaki, nikamwambia Meshaki, jitakase na kupeleka mbinguni ukajifunze biti. Pokelewa na Sedekia. Sedekia akaenda kumpeleka studio ya kwanza ile ndogo, akampigisha biti. Alipokuja kuingia kwenye mwili, alitupigia biti ya ajabu, tuicheza kanisa zima kama nakumbuka.
Mbinguni, akaenda studio ya pili, akarudi wiki nzima, akarudi kwenye mwili, akaendelea kupiga biti. Nikamwambia nakupeleka sasa ya tatu ambayo ni kubwa zaidi. Nikampeleka studio ya tatu ya mikubwa zaidi. Meshaki na alikuja kutuambia mambo ya mbinguni ya hatari sana. Meshaki, si mnakumbuka watumishi? Alisema mbele ya kanisa, Meshaki ndiye mpigaji wa biti, alikuwa akitunga nyimbo pana mwanangu, utasema yeye nyimbo kama zimeshuka Yerusalemu. Na yule mfalme Zumaridi na alitunga ndani yake wimbo akiwemo Sedekia, kama kumbuka, alitunga wimbo Meshaki akiwa mbinguni. Sedekia akatunga wimbo kwa niaba ya Meshaki, akatunga wimbo kwamba nimeona mbingu nikiwa bado kwenye mwili. Si mnakumbuka wimbo? Hey, nimeona mbingu nikiwa bado kwenye mwili, nimetembelea malaika nikiwa bado kwenye mwili, nimeona vitu vya mbinguni nikiwa bado kwenye mwili. Si mnakumbuka? Mpaka wimbo mpaka leo upo. Sasa ni nani sasa ambaye anaweza kumchukua mwanadamu kumpeleka mbinguni kisha arudi kwenye mwili kama sio ndio huyu aliyetabiriwa leo ambao unapewa habari zake? Na baada ya hayo Meshaki alipokuja kukengeuka, alipoenda kupiga ule ugonjwa na shetani, alirudi akaniambia, baba, naomba mbingu, wewe ndio una mbingu. Alirudia mbingu. Kama angekuwa hajaenda mbinguni, amerudi kufanyaje kwangu na kunililia? Alirudi analia mbele ya nani? Ya Siliba. Ndio nimetoka tu gerezani. Wiki hiyo nimetoka gerezani, Meshaki akaja mgonjwa, amejaa tumbo. Ananiambia, baba, daktari ameniambia mimi sitapona, nakufa. Nimejia mbingu kwako baba. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Songa. Simama imara. Yaani hichi nilichokufundisha leo ndicho kinachoendelea leo ambacho nakisikiliza. Kilicho ambacho Mungu alikifunua miaka maelfu yaliyopita. Maono ya miaka maelfu yaliyopita leo wewe unayaishi. Maono ya miaka maelfu leo wewe unayaishi. Akija kwako adui, kwa nini anashindwa? Amepanga kutafutia ule ukate panga, anashindwa. Amepanga kukutumia kipande uwawe, anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu uko chini ya mti wa kivuli chake Mungu aliye hai. Yule dada aliyetupa ushuhuda siku ya sherehe hapa, ni jambo dogo hilo? Ni jambo dogo hilo? Wewe Mungu anakuonyesha, anakufanya unakuwa na macho kote. Alafu mume wako uchawi wake unauonea mgongoni, umelala hivi mgongo, alafu jicho la hapa linamuona mume wako anapotoka kwenda kuoga. Alafu unaambiwa twende, twende nikupeleke alikoenda. Unachukua na kilo, unamfuatilia mume wako, unakuta amekalishwa, amekaa kwenye kikao cha wachawi, halafu anamuomba kafara yako wewe mwenyewe. Nenda kamlete sasa hivi. Na yeye mlengwa yuko pale pale kwenye kikao, halafu Mungu amewapiga upofu hawamuoni na yupo katikati yao. Jambo dogo hili. Halafu anamwambia nenda mfuate sasa hivi. Nyanyuka uondoke. Mimi namwambia mlengwa, twende tumuai, ukaingia kwenye mwili ili umuone anavyokubeba. I say, wewe jamani, nyinyi watumishi. Kweli anaingia, anarudi, anaingia kwenye mwili chui, anatulia. Alafu anakuja sasa mume wake naye anakuja anapepea, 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 anakuja anaanza kuchukua sasa, anachukua shida abakize kopi. Jamaa anamwangalia tu mwanamke. Kashindwa kubeba, akawa kama jiwe. Jinsi aliongea mwenyewe. Nilikuwa Kunibeba na namwangalia hivi. Na wewe umesimama pembeni, yeye yuko pale ananipiga ananichukua, wewe Mungu wako uko pembeni, na mimi kule namuona katika ulimwengu wa roho. Lakini alishindwa. Hebu ona hiyo maajabu sasa. Kama sio ndio huyu ambaye amesoma hapa leo. Kama sio ndio huyu ambaye ameandaliwa, ambao neno lake tulisoma hapa leo. Maajabu kama haya yako wapi? Simameni. Amen. Songa mbele. Neno la leo likuinue. Ni hata kama unalisikia kuanzia Iseni. Mungu ana boost. Inaweza kuwa unalisikia umeshakalisahau. Mungu alikumbushia ndani yako. Anakunywesha maji unazidi kutembea. Tembeeni. Sema amen. Ogopa moto, ogopa kuzimu. Tembea. Mtu akidondoka wewe sigina. Msukumizie mguu wa kulia fanya. Endelea. Piga teke la nyuma, usigeuke kuangalia. Sasa mtumishi wewe kumuumba. Aliyemuumba atamrudisha wakati wake, kama ni wakurudishwa atarudishwa. Hata shetani alipomchosha Mungu, shetani alikuwa ni malaika wa kwanza na alipendwa na Mungu na aliitwa Lucifer. Alikuwa malaika wa namba hii, namba moja, na alipewa madaraka yote na Mungu. Mungu akamsamini, akampa madaraka ya mbingu, akampa. Sikusaminiwa? Unapopewa madaraka hujathaminiwa? Alithaminiwa. Baada ya kupewa madaraka akataka sasa yeye tena aje itawale dunia. Wale wawili, mtawali mmoja bana. Mungu akaamua kumtupa shetani. Mpaka shetani kutupa na Mungu duniani alikuwa ameshasumbua mbinguni. Mpaka kutemwa alikuwa ameshasumbua mbinguni, akatemwa. Kote leo hapa. Ukiona kwamba mtu sijui amemwacha ZumaridiNews, usipoweka msimamo, shetani anakufanya uwe muasi. Usipoweka mizizi, shetani anakufanya uwe muasi. Na kupitia uasi wako, shetani anataka na wengine waasi ili apate watu wamkusanyikie wakalie pamoja katika ziwa la moto. Simama wewe, yaangalie matendo yaonayo. Usiangalie mwanadamu anayeshindwa. Angalia matendo, angalia utabiri hapa. Uko wazi kama ZumaridiNews ni nani? Angalia matendo, watu wanapona, watu wanaenda mbinguni. Mtu anachukuliwa duniani anaenda kutakasiwa mbinguni, anarudi analia mbele yako. Nasema kama ZumaridiNews hana Mungu, kama ZumaridiNews Mungu amemwacha. Kama nimsikilize huyu kwa sababu huyu kuna karama kubwa, msikilize ZumaridiNews. Karama mtu anaweza akatumiwa kama daraja. Fahamu mchezo wewe. Anatumiwa baadaye na kuoshwa moto. Usiangalie kama ana karama kubwa, angalia wewe, muangalie yule aliyempa karama. Mungu alikosa mtu kumtumia, anaweza kaingia kwa mtu hata kama ni mchafu. Anafanya kama mambo yake pale, lakini hafanyi kwa sababu ya kwamba anakupeleka mbinguni wewe. Anafanya utukufu wake kwa wanadamu wamwamini kwamba huyu ni Mungu. Lakini wewe unaweza kuwa ni mbaya kabisa na ni mchafu kabisa na matendo yako haya yale hayafai kwa Mungu, lakini Mungu akaingia hivyo hivyo akakutumia ili watu wengine waamini kama Mungu yupo kupitia wewe. Mwisho wa siku ukifa moto. Yesu. Ukifa moto unaenda kuoga. Sema mimi Bwana mfano. Songa. Amen. Simama imara. Weka msimamo. Tetea roho yako. Tetea karama. Hii kweli tunatakiwa tuipeleke. Tunaipeleka. Hii imeletwa sio kwa ajili ya Bububu, sio kwa ajili ya Mwanza, imeletwa kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya majimbo, kwa ajili ya wilaya na kadhalika. Kila mmoja ashike chake. Shikilia. Amen. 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 Amen.
Kufuatilia Yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.